Miongoni mwa wilaya sita zinazounda mkoa wa Arusha, na kata hii ya Engawrnaibor inaundwa na vijiji vitano. Matumaini walionayo wakazi wa eneo hili ni kwamba msaada ambao wamepatiwa utawasaidia kupunguza ukali wa maisha kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa za vyakula kulikosababishwa na ukame ambao uliyakumba maeneo yao.
Hivyo tu ni waombe kwamba waendelee kutusaidia, maana sisi kama serikali za vijiji tunajitahidi kuhamasisha watu wanunue mahindi za bei nafuu, lakini bado inakuwa changamoto kutokana na kwamba kuna wengine hata wanakosa kitu cha kununua hizo mahindi za bei nafuu. Kwa hiyo bado tunaililia serikali iendelee kutuangalia kwa jicho kabisa, lakini pia wadau mbalimbali.
Biashara hamna tena, imebaki tunakaa tunaparangana, wakina mama wengine wanatoa kuni wanamuuzia mwingine. Sasa hivi wao watu wa biashara hawa wa hoteli Waswahili, lakini Wamasai wameishiwa na kila kitu. Tumebaki tunamuomba tu Mwenyezi Mungu, Mungu atusaidie.
Kwa kweli tunaomba serikali yetu tukufu iweze kutusaidia ili tuweze kupata miradi mbalimbali na mashirika mbalimbali yaweze kutusaidia kutukomboa kiuchumi, kwa sababu hali ya sasa hivi ya ukame ni mbaya sana kwa kwetu sisi Wamasai kwa sababu ya mifugo, na hali ya kulima pia ni mbaya kwa eneo letu hili.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la ADRA Askofu Maki Malekana anasisitiza kwamba shirika hilo litaendelea kutoa misaada ya hali na mali kwa jamii zinazokumbwa na changamoto mbalimbali. Lakini mkuu wa wilaya ya Longido naye akitoa hakikisho kwa serikali kuendelea kuweka miradi mbalimbali ya kuwawezesha wananchi kukabiliana na majanga pale yanapojitokeza.
Misaada iliyotumwa mwaka jana iliwafikia kaya 200 na mwaka huu misaada itawafikia kaya 600. Mimi ninawaombea baraka sana. Sisi Kanisa la Wasabato Tanzania tutaendelea kushirikiana na serikali na wadau wengine kuhudumiana kama Watanzania.
Kwa kutambua umuhimu huo, sisi kama serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, niwahakikishie chakula cha bei nafuu cha serikali bado kipo na kitaendelea kuja wilaya ya Longido na tarafa hii ya Engawrnaibor na kata hii ya Engawrnaibor na vijiji vyake vyote mpaka hapo hali itakapokuwa imetengamaa.
Longido ni miongoni mwa eneo la nyanda kame ambayo
Azam TV, burudani kwa wote.